Tumeperform kwa maana uzalishaji wa 92%. Tatizo lililopo ni usambazaji. Tofauti ya uzalishaji na mahitaji ni lita milioni 42 kwa siku. Na changamoto yetu kubwa kama nilivyosema ni usambazaji. Nimekwisha kupitisha kwenye uhalisia kwa maana ya ramani. Tunakwenda kubadilisha taratibu. Tunakwenda kufanya hii kazi kutumia pasi yetu ya ndani ili tuweze kufanya kazi kwa haraka. Katika mwaka wa fedha unaokuja tumetenga zaidi ya bilioni 62 kwa ajili ya kupanua mtandao wa maji katika maeneo yetu. Pesa hii ya ndani tumeitenga katika maeneo makubwa manne. Tabata ina kilio kikubwa sana cha maji, maeneo ya Kisukuru, Kinyerezi, mtaa Kanga na maeneo mengine. Pia hii pesa itatumika Temeke na Kigamboni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kazi kubwa sana imefanyika upande wa kaskazini, lakini kwa bahati mbaya upande wa kusini hali si nzuri. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha unaokuja tumetenga pesa kwa ajili ya Temeke na Kigamboni, na kimsingi tunakwenda kuendeleza visima vya Kimbiji na Mpera kwa awamu. Pia maeneo ya Kimara kuna baadhi ya maeneo hayapati maji na yako nje ya miradi ambayo imetajwa mapema na kaimu mkurugenzi wa DAWASA. Sisi DAWASCO kwa kutumia uwezo wetu wa ndani tutakwenda kupanua mtandao kuwafikia wananchi wote. Eneo la Kibaha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipatia priority kubwa kwa sababu ya kasi ya viwanda na ni maagizo ya serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu Daktari Magufuli kwamba nchi lazima iwe ya viwanda. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumewekeza pia na tumekwisha anza na tunaendelea kuendelea kufanya kazi, na kimsingi kuna pesa tumetenga kwa ajili ya kusapoti Kibaha na viwanda vyake. Bili kubwa, bili hewa, naomba nieleze. Bili za maji ni rahisi sana. Lita moja ya maji sawa sawa na shilingi 1 na senti 7. Lita 1000 za maji, lita 1000 za maji sawa sawa na shilingi 1663. Lita moja ya Kilimanjaro ni shilingi 500 hadi 1000. Kwa hesabu za haraka haraka, maji ya DAWASCO ni bure. Kwa hiyo bili kubwa hazipo, ila matumizi ndio makubwa. Narudia tena, lita 1000 za DAWASCO ni shilingi 1600. Kimsingi huduma ya maji kama ilivyo ni huduma ya maji. Kwa serikali inatoa huduma, haifanyi biashara. Kumekuwa na changamoto nyingi za kibinadamu, za kiutendaji. Malalamiko kama bili hewa, bili kubwa, majibu mabaya kwa wateja, kucheleweshwa kunyosha maji bila kuwa na sababu za msingi. Naomba nichukue fursa hii kutumia wiki ya maji kuwaomba wananchi wote wa Dar es Salaam na Pwani tushirikiane kuondoa changamoto hizi. Katika swala la kuonyesha maji tumeshasema na ni agizo la mkuu wa mkoa kwamba mwananchi anataka maji aje DAWASCO, atapewa hesabu, hatalipia, atapewa maji kwa mkopo, na ule mkopo ni kwa miezi 12. Hii ni agizo la mkuu wa mkoa na bado liko live na sisi kama taasisi tunatekeleza. Changamoto za kiutendaji naomba sasa tuzipitishe kupitia ofisi zetu za DAWASCO, na nitatoa utaratibu ambao tunaenda nao. Katika huduma kwa mteja tumefungua call center system. Call center ni sehemu ya kupiga simu. Kwa hiyo unapiga simu pale na unasaidiwa. Changamoto iliyopo ni mazoea. Unamfahamu Cyprian, unampigia simu, mimi sina maji. Sasa Cyprian ukimpigia simu una maji, inategemea umemkuta katika position gani. Unamfahamu manager wa Tegeta, wewe unaishi Kimara. Unaripoti issue ya Kimara Tegeta. Sasa inategemea huyu ana escalate namna gani. Sasa utaratibu huu tunajaribu kuua. Tuwe na taratibu ambao ukiripoti tatizo lako, CEO anajua kwamba leo malalamiko ni haya, haya yanafanyiwa kazi, haya hayafanyiwa kazi.
Sasa hii call center maana yake ni hiyo kwamba kila malalamiko yaingie pale. Natambua kuna changamoto za utendaji kwa sababu tunatumia simu, tunatumia mtandao, wakati mwingine inakuwa iko down, lakini sio sana. Tunatumia TTCL. Kwa hiyo nao wana improve. Kwa hiyo niwaombe kwa wadau wote, kama inavyoonekana, issue yote iende call center. Wadau wote issue yote iende call center. Na DAWASCO sisi tutapata hizo zote kupitia call center.